Turejee humu nchini ambapo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Siaya Christine Ombaka ameeleza kuwa mchakato wa kutathmini upya mtaala wa umilisi CBC ambao ulianza kutekelezwa humu nchini unapaswa kuangazia uzuri na ubaya wake kwa wazazi, wanafunzi na walimu ili kutoa taarifa zaidi kuhusu kwa umma kabla ya kufanya uamuzi wowote wa kuufutilia mbali au kuuendeleza. Akizungumza katika eneo la Kararihuko huko Gem, Ombaka ameeleza kuwa si vyema kwa taifa kufanya marekebisho mtaala wa elimu kila wakati na badala yake ni bora iwapo mtaala wa zamani wa 844 utafanyiwa uchunguzi wa kina kwa lengo la kuainisha na kurekebisha muundo wake na maudhui kwa wanafunzi kwa lengo la kuimarisha na kuufanya bora zaidi. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kuteua jopo kazi itakayotathmini mtaala wa CBC kwa kuhusisha wadau wa elimu kisha kuwasilisha mapendekezo yake kwa rais ili kuamua mustakabali wa mtaala huo.
Central game.
CBC is going to be analyzed in terms of how good or how bad it is. We have never had that kind of information before. We will look at how good it is and how good it is not, so that we move, we push it ahead, we go with it, or we drop it totally. But one thing I want to tell Kenyans, we don't have to keep on changing education system all the time, all the time. We have changed for so long, so many times. What we need to change is not the structure, but the content. That is what I know. We can always review our syllabus, the curriculum, but never the structure of the education system. Like 844 is a good system, but we need to keep on reviewing the content of 844.